Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao bila shaka ni shahrul Quran, kwa maana ndio mwezi wa Quran. Inatakiwa watu waisome sana Qurani, lakini kadhalika waizingatie sana Qurani katika yale ambayo imeyaelekeza. Na tumeanza na tafsiri ya Quran katika Suratul Fatiha, na tupo katika aya inayosema alhamdulillahi rabbil alamin. Tunakwenda sawa? Jana au katika somo letu lililopita tumeiona alhamdulillah, lakini kadhalika na tukaona maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume akisema watu wanapolala kisha wakaamka, basi waseme alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi. Akasema Bwana Mtume Muhammadin ya kwamba mtu anapoamka aseme sifa njema au sifa zote zilizo njema ni mali yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amenirejeshea roho yangu na akanipa afya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Afya yenyewe ni ya mwili wangu, maana kuna watu hawakawii kusema ni afya ya moyo, afya ya mwili hapa, sawa. Wa adhina li bidhikrihi, alafu akanipa idhini ya kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Tukaona aina ya kwanza ya usingizi na migawanyo yake. Aina ya kwanza ya usingizi tukaona kuna usingizi ambao unaitwa an-naumu at-taqlidiyu, kwa maana aina ya usingizi wa mtu akilala anakuwa na utulivu wa viungo vyake. Lengo la msingi tuone kwa nini tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tunakwenda sawa? Lakini tukaona na zile marahili ambazo anazopitia mwanadamu akiwa katika usingizi unaoitwa annaumu taqlidiyu, katika hali ya aina moja au nyingine, si ndivyo hivyo ndugu zangu? Lakini leo tutakwenda kutazama aina ya pili ya usingizi, alafu darasa linalokuja ndio tutaona sasa kwa nini hii alhamdu imeamu vitu vingi. Kimaarifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alhamdulillah, hii al inaitwa al lilmarifati wal istighraq, yani maarifatu wal istighraq, yani inafanya kazi ya maarifa, lakini maarifa yenyewe ni istighraq. Istighraq maana yake nini? Haijaacha hata moja katika mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifika kwa wema huo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Al sawa, al lilmarifati wal istighraqi, sawa, ni al ya maarifa, lakini moja katika kazi zake za msingi inaamu, inayaenea na kuyavaa yale yote yana sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalal.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Watu wa fani ya mantiki hapa, hii alhamdu akasema inaitwa musnadun, na hii lillahi rabbil alamin inaitwa musnadun ilaihi. Tunakwenda sawa?
Naam.
Katika hali za namna hii inaonyesha ikiwa hii ni musnad, maana yake musnadun ilaihi ambao ni lillahi rabbil alamin, maana yake ni nini?
Maana yake huyu Allah subhanahu wa ta'ala ana mazito ambayo ameyaweka kwa walimwengu wote, ambao mimi pamoja nawe tunahitaji mwanzo tuanze kuyajua hayo, alafu tutalikuta automatically neno hili alhamdulillahi rabbil alamin linaamu katika kila mahala palipo na sifa njema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kwa hali ya namna hiyo, na Mtume naye akasema akiamka mtu aseme alhamdulillah. Sawa? Akipiga chafya asemeje?
Alhamdulillah.
Akitoka chooni asemeje? Sehemu zote zina maani kubwa sana sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah.
Tunakwenda sawa? Sasa tunakwenda thanian, sehemu ya pili au usingizi wa pili ambao tunataka tuone, alafu kisha tuje tuone mashaka na matatizo ambayo mwanadamu anayapitia akiwa usingizini. Ndio maana akiamka akiwa salama inatakiwa aseme alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kanirejeshea roho yangu. Angetaka isingerudi na mambo yangekuwa yameishia hapo, habari imekwisha. Tunakwenda sawa?
Naam.
Usingizi wa pili unaitwa annaumul mutanaqisu, kwa maana ni usingizi wenye mapungufu. Tunakwenda sawa? Ni usingizi wenye mapungufu. Wa huwa yatarafaqu biharakatin sari'atin fil ain, nao huu ndio ule usingizi ambao unaambatana mtu anapokuwa amelala, macho yake yanakuwa yanafanyaje? Yanacheza cheza. Huu usingizi wenye mapungufu ni ambao mtu akiwa amelala macho yake yanakuwa yanafanyaje? Yanatikisika hivi. Unaweza ukahisi labda hajalala, kumbe amelala katika hali za namna hii. Sawa. Wayushakil 20%, na usingizi huu unachukua 20% katika usingizi wote anaolala huyu mwanadamu. Usingizi ambao tunaita annaumul mutanaqis, huu unachukua 20% katika usingizi wote anaolala mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tena min mujmali naumi, katika usingizi wote, jumla ya usingizi wote anaolala mwanadamu. Anakuwaje huyu mwanadamu ambaye atalala katika hatua ya usingizi huu unaitwa annaumul mutanaqisu? Anakuwa hivi: wayasbahu fihi dimaghu nashitan fajiatan watushbihu amwaju dimaghi tilka allati fi halati lyaqadha. Na hapa wayasbahu fihi dimagh, utakuwa ubongo wa huyu mwanadamu ambaye amelala, lakini katika kulala kwake yupo katika hatua ya usingizi unaoitwa almutanaqisu. Yatakuwa ubongo wa huyu mwanadamu nashitan, utakuwa na nishati. Yani nishati maana yake ni kiwango cha umeme fajia, tena nishati ambayo itakuwa inakwenda mara kwa mara, haraka haraka. Watushbihu amwaji dimaghi tilka allati fi halati lyaqdha, na mawimbi ya umeme ambao unaotumwa katika ubongo wa huyu mwanadamu katika mfumo wa usingizi huu ambao unaitwa annaumul mutanaqisu, kwa maana usingizi wenye mapungufu. Basi kadhalika mawimbi ya umeme yanayotumwa katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu yatakuwa yanafanana sana kiwango chake na yale mawimbi yanayotumwa wakati mwanadamu akiwa macho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ndio, kuna baadhi ya nyakati inaweza ikatokea ukawa umelala, lakini unajisi kama umelala kama uko macho, yani baina ya kulala na kuwa macho katika mazingira kama haya. Kwa nini? Amwaju dimagh, kwa maana mawimbi yanayotumwa katika ubongo wa mwanadamu yanafanana wakati huo na yale mawimbi ambayo yanayopatikana kwa mtu akiwa macho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini watartafiu fihi hararatu dimaghi, katika hatua hii sasa ubongo nao utatengeneza joto kali, yani joto litazidi katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu.
Wayazdadu jiryanu dami fil mukhi, hapo sasa hata kule yani ile damu itazidi kwenda kwa kasi sana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu yupo katika hatua ya usingizi ambao unaitwa annaumul mutanaqis, kwa maana usingizi wenye mapungufu. Ubongo unatengeneza joto, lakini kadhalika vile vile na damu inakwenda kwa kasi sana katika maeneo ya ubongo. Tunafahamu ya kwamba mwanadamu kwa siku inatakiwa damu ipite katika njia zilizo katika ubongo wake takriban lita 1000. Tunakwenda sawa? Mwanadamu ambaye hana tatizo lolote, inafahamika na kutambulika, inatakiwa damu ipite katika njia zinazopatikana katika ubongo wake kwa siku moja, inatakiwa damu ipite mara, yani ipite lita 1000. Hapo bado hujapatwa na mashaka ya aina yoyote. Ukikimbia damu ikazidi kuzunguka sana, itazidi hisabu, sawa na mfano wa hayo. Wa ila kama damu haitokwenda vizuri katika ubongo wa mwanadamu kwa kiwango kinachohitajika, takasala dimaghu an adai amalihi, ubongo utakuwa hauwezi kufanya utendaji uliokuwa bora katika kazi zake husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si unajua ubongo umegawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa mintaqatun harakia, yani sehemu ambayo ndio inapangilia utaratibu wa mtu kutikisa mwili wake na nini na mfano wa hayo, sawa. Lakini kuna mintaqatun hisia, kuna sehemu maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia hapo katika ubongo, ndio inaripoti hisia zote zile khamsu khawas, hisia tano zile za mwanadamu. Hapo ndo pana hukumu zile hisia tano: adhauku, kwa maana kufanyaje? Kuonja; alamsu, kugusa, sawa; ashamu, kunusa; lakini kadhalika samu, kusikia; walbasar, na kuona. Zile hisia zote tano ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea huyu mwanadamu. Kuna sehemu katika ubongo inaitwa mintaqatu hisia, ni sehemu maalum kwa ajili ya kuripoti hisia. Ukiwa unamtaka mkeo, basi hapo ndipo panapofanya kazi katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Lakini kuna mintaqatu munadhama, kuna sehemu ambayo yenyewe sasa kazi yake ni kupangilia utaratibu wa mwili, mwili upoje, unataka nini katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Sasa hapa ubongo unazidisha joto, lakini kadhalika na damu inakwenda kwa kasi katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Panatokea tukio gani iwapo ubongo utakuwa na joto na damu ikawa inakwenda haraka zaidi? Watataharaku alainan, hapa macho sasa ndio utaona yanafanyaje, yanatikisika bisuraatin, kutokana na ule wepesi wa namna damu inavyokwenda katika ubongo wa huyu mwanadamu. Watahduthu fihi alahlam bikuthra, hapa sasa ndio mtu ataanza, atakuwa anaota ndoto, ikitoka ndoto inakuja ndoto, ikitoka ndoto inakuja ndoto. We mtazame yule mtu ambaye umemkuta katika hatua hiyo, macho yanafanya hivi. Wakati macho yanafanya katika utaratibu wa namna hiyo, akiamka atakwambia nilikuwa naota ndoto mbaya kweli. Atakwambia vitu vya namna hiyo. Kwa sababu gani? Amwaju dimaghi, mawimbi ya umeme yanayotumwa katika ubongo wa mwanadamu ni mawimbi ambayo yanayofanana na yale mawimbi ya mtu akiwa macho katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Lengo la msingi ni tuone hizi aina za usingizi, alafu tuje tuone matatizo anayoyapitia mwanadamu akiwa usingizini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tupate uhakika wa haya maneno ya Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunakwenda sawa? Sasa basi, wayataaqabu hadhani nawani ala shakli daurati kulli duratin tastaghriqu hawali 90 daqiqa. Tunasema wayataaqabu hadhani nawani, aina hizi mbili za usingizi ambao tumeona aina ya kwanza ni annaumu taqlidiyu na aina ya pili ni annaumu lmutanakisi. Hizi sasa aina mbili za usingizi huwa zinapeana shifti. Zinapeana nini? Shifti fi kulli, yani, ala shakli daurat, kwa mfumo wa mzunguko, yani zinapeana shifti katika mfumo wa mzunguko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kullu duratin, kila mzunguko tastaghriq hawali 90 dakika, unachukua dakika 90. Yani mtu akilala, wakati amelala zile dakika 90 atakuwa anapita katika hatua za ule usingizi tunaita annaumu At-taqlidiyu. Kisha baada ya hapo zikija dakika 90 nyingine atajikuta anaingia katika hatua ya anaumul mutanaqisu. Kwa hiyo zinapeana shifti hizi aina mbili za usingizi katika mwili wa huyu mwanadamu. Lengo la msingi tunataka tuone wewe unapitia hatua gani ukiwa usingizini, ili useme alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, namshukuru Allah ambaye amerejeshea roho yangu. Sasa hapa kuna vitu viwili nataka tuvitazame kwa haraka haraka. Kitu cha kwanza, kuna taghayyuratul kimiaiyatu fi naum, kuna mabadiliko ya kemikali katika mwili. Unapolala mwili huwa unafanya mabadiliko ya uzalishaji wa kemikali ndani ya mwili wako. Si unajua katika mwili unazalisha kemikali za aina mbalimbali, basi mwili huwa unafanya vitu vya namna hiyo. Sasa mtu anapolala inakuwaje? Yazdadu ifrazu hormon an-numu. Mwili wa mwanadamu mtu anapolala huwa una tabia ya kutoa homoni inayofanya mwili ukue, sawa, asiendelee kudumaa. Ndio maana utaona wewe hapo ulipo ulikuwa mtoto, lakini baada ya kuwa mtoto, wakati wa utoto ulikuwa unalala sana. Kwa nini ulikuwa unalala sana? Kwa sababu mwili utengeneze homoni ambazo zinapelekea wewe ukue. Na jinsi unavyozidi kuwa na umri mkubwa ndivyo unavyozidi kukosa pia usingizi. Yaani mtoto analala masaa mengi, na jinsi anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kupunguza masaa ya kulala. Itafikia wakati na wewe jinsi ya hapo ulipo unalala masaa 12, 13, itafikia wakati atakwenda anapungua, yatafikia mpaka masaa 8, masaa 6. Ukishalala hayo masaa yako 6 hauna tena usingizi, unabakia kazi kwa wewe kuwaza, tunaangalia wapi fundi alikosea nyumbani kwako, kesho unaanza na nini, nabaki hivyo. Tunakwenda vizuri eh? Kwa sababu kuna taghayurat, mabadiliko ya uzalishaji wa homoni ambayo inaitwa hormonat ya numu, yani homoni ambazo zinamfanya mtu afanyeje, akue kimakuzi katika mazingira kama haya, wakati mtu kalala ujue. Lakini wayazdadu intaju lprotein wa yaqumu ljismu bitarmimi nafsihi au tarmima nafsihi. Sawa, tunasema wayazdadu intaju lprotein, na mwili wakati mtu amelala, basi kadhalika huzidisha yani uzalishaji wa protini katika mwili wa mwanadamu. Ukiwa umelala, mwili wako hufanya ziada ya kuzalisha protini kwa maana maalum. Hapo ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu ndio unamjua hapa sasa biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa mwili ukizalisha, yani ukizidisha kiwango cha uzalishaji wa protini, kunatokea nini katika hali ya namna hiyo? Wayaqumu ljismu tarmima nafsihi. Hapa sasa mwili kwa kuwa umezalisha kiwango cha protini, mwili unajiprotect wenyewe, unajilinda wenyewe. Kwa hiyo wayaqumu ljismu tarmima nafsihi, hapa mwili utajisimamia wenyewe katika kujiprotect wenyewe. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi biidhnillah. Ikiwa wewe upo usingizini umelala, wakati umelala pale katika usingizi haujitambui. Lau kama Mwenyezi Mungu asingeweka ulinzi wa mwili kujiprotect wenyewe, angekuwa anaweza akaja nyoka akaingia mdomoni, akaja mende akaingia mdomoni, akaja mdudu yoyote atachura akaingia mdomoni na akaenda kufanya majambo yake huko mahala. Nani alishawahi kulala akasikia mdudu kaingia mdomoni? Aseme. Haitokei. Kwa nini? Kwa sababu mwili unazalisha baadhi ya protini, lakini kadhalika unazalisha baadhi ya hormonat ambazo kanuni ya hizo hormone ni kuprotect na kulinda mwili. Hata mdudu akija kufika hapa ataondoka. Kwa sababu gani? Ile nani, namna Mwenyezi Mungu alivyoweka katika mdomo wako, kuna alahmadu kali sana ambazo zinaweza kumshambulia na kumuua. Ndio maana mtu hawezi kulala, hata akilala mdomo wazi eti nzi nini akute wadudu wameingia mdomoni. Wataishia hapa pembeni pembeni tu, wataondoka zao. Wamejaa kabisa mdomoni, haitokei. Labda ufe. Ukishakufa na mwili si unakuwa tena habari yake imekwisha, lakini mzima haitokei. Sawa. Kwa hiyo prolactin, yani protein, kwa maana protini inazalishwa biidhnillah, wa yaqumu aljismu tarmima nafsihi, na mwili utasimamia kujiprotect wenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukilala kwa kuwa zimezalishwa protini vizuri, basi ukitaka kwenda haja utaamka tu. Mwili unafanyaje?
Unajisimamia wenyewe katika mazingira kama hayo. Ukisikia haja kubwa uko ndani ya usingizi mkali kabisa, utaamka tu. Kwa nini? Mwili unafanyaje? Unajisimamia wenyewe. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tuseme alhamdulillahi rabbil alamin kwa hilo? Kwa nini tuseme hapo? Na ndio maana alhamdulillah ikawa ni aya miongoni mwa aya zinazopatikana katika sura ambayo ni nguzo katika sala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo tumeona sehemu ya kwanza ni taghayyuratul kimiaiya, kwa mabadiliko ya kemikali katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu akilala, basi na mwili unafanya mabadiliko ya kemikali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sehemu ya pili kuna taghayyuratu fi wadhaifi lghudad athnaa an-naumi, kadhalika kuna mabadiliko katika tezi mbalimbali zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu wakati yeye kalala. Ukiwa umelala, zipo tezi zinafanya mabadiliko. Unajua kuna tezi zinaitwa asamma. Samma ni zile tezi ambazo zinafanya kazi kwa utaratibu maalum. Ni sawa na hizi gari za automatic hizi. Gari ya automatic mara nyingi sana utakuta zina feni. Feni ile ni kwa ajili ya kupoza rejeta. Kwa hiyo ukiwasha gari na ile feni itakuwa imetulia. Wakati injini imechemka na maji ambayo yapo katika rejeta yakichemka, basi ile feni inajiwasha yenyewe, yani inajisimamia yenyewe kujiwasha pap, inapoza. Ikishaamini ya kwamba hapa tayari maji yameshakuwa na ubaridi unaotakiwa, inajizima tena baadaye basi ndio katika utaratibu kama huo tunakwenda sawa. Ndio kuna ghudad samma, kuna tezi ziko hivyo. Ili zifanye kazi ni pale zinapoona mapungufu panahitaji ziada, ndio zinajifungua zinazalisha kinachohitajika kuzalishwa. Kwa mfano hapa katika shingo yako kuna tezi zinaitwa alghuddatu durqiya. Tezi hizi ziko nne, ukubwa wake ni sawa na punje ya mtama kila moja. Lakini tezi hizo namna zilivyokaa zimekaa kalfarash, kama unavyomwona yule kipepeo yule kidudu yule, ndio zimekaa, umbo lake limekaa hivyo kama kipepeo. Sasa hizi tezi kama katika mwili wa mwanadamu kutakosekana madini joto, maana yake sababu mwanadamu damu yake itakuwa inaelekea kuganda. Hizi tezi sasa zinachofanya zinazalisha aina ya homoni inaitwa albaratharmoni. Ikishazalishwa ile homoni ikitonea katika damu inafanya mwili unapata joto, kwa maana damu inakuwa salama, haigandi tena. Ikishaamini tayari ishakuwa katika hali ya namna hiyo, inafunga ule uzalishaji wa zile homoni, inaacha mpaka ikihitajika tena ndio inazalisha tena katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunataka tumuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini yanayojiri katika wakati sisi tumelala, na bila shaka kumuhimidi Allah linakuwa ni jambo muhimu sana baada ya kuyajua haya biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hizi mabadiliko katika utendaji wa baadhi ya nini ya tezi katika mwili wa mwanadamu, yatarafaqu naumu biadadi min at-taghayyurati almuaqqata. Anasema mwili huwa unaambatana wakati mwanadamu amelala, mwili huwa unashikamana biadadi min at-taghayyurati almuaqqata, na idadi kubwa ya mabadiliko ya aina mbalimbali yaliyowekewa muda maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hasa fi wadhaifi lghudadi, katika utendaji au kazi za tezi za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tuone usingizi na tuone mwanadamu anapitia nini katika usingizi, ili alhamdulillah, neno la hamdala, kwa maana neno la kumshukuru au kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini lije katika sura bora ambayo ni nguzo katika dini tukufu ya Kiislamu? Na ndio neno hilo hilo Mtume anatuambia tuseme wakati tumeamka kutoka usingizini. Pana mambo makubwa hapa jamani. Hey, Allah ajalie kila la khairi. Fa hormon an-numui, sasa hormone ambazo zinamfanya mtu akue, sawa, yartafiu irtifaan aliya, zitakuwa juu sana kwa kiwango kikubwa mno, zinakuwa juu kwa kiwango kikubwa mno. Wakati gani? Khilala awali saataini minan naum, mwanzoni mtu anapolala masaa mawili yale ya usingizi unaolala, homoni zinazomfanya mtu akue huwa zinakuwa juu sana katika hali ya aina moja au nyingine.
Katika masaa mawili ya mwanzo wakati mwanadamu analala, basi homoni zinazofanya mwili uweze kukua zinakuwa zipo juu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa hapo? Lakini kadhalika minan naum wayazdadu ifrazu hormon akhar, na mwili utazidisha uzalishaji wa homoni nyingine za aina mbalimbali. Mfano, kuna homoni inaitwa alborolactin, prolactin. Hii homoni inazidi katika mwili wa mwanadamu. Prolactin, homoni hii sasa mioenda rijali wa nisa, hii huwa inazidi mtu akiwa amelala, kwa mwanamke na mwanamume, tena tiwala laili, katika kwa muda wa usiku mzima. Ndio utamwona kama ni mwanamume sawa, amelala, basi atakuta majambo yako imara kidogo, prolactin hiyo. Na kama ni mwanamke akiwa amelala atakuwa anahisi hamu ya jambo fulani, prolactin hiyo. Biidhnillah, mwili wakati amelala unazalisha au unaongeza uzalishaji wa homoni inayoitwa prolactin biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa sawa? Tena hii ni kwa wanawake na wanamume wote. Lakini wayazdadu ifrazu hormonati al-a'dha'i tanasulia, lakini kadhalika kunakuwa na ziada, mwili unazalisha homoni ya inayotengeneza viungo vya uzazi viwe tayari kwa ajili ya kushiriki tendo au viwe tayari kwa ajili ya kupokea tendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna aina ya homoni inaitwa FSH na LHS. Sawa? FSH. Hizi ni aina ya homoni ambazo zinazalishwa kwa wingi katika mwili wa mwanadamu, hasa inda shubani wal fatayat, kwa vijana wanaochipukia katika baleghe na hata wasichana katika zama hizo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inazalishwa aina ya homoni inaitwa FSH, sawa, na LHS au LSH katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa sawa. Hapa sasa hii fi sinni albulughi khilala an-nawm, katika miaka ile ya kubaligh. Ndio maana utajiona we kila ukiamka bendera chuma, mlingoti chuma, na hali za namna hiyo. Mwili unatengeneza prolactin hiyo, na mwili unatengeneza FSH na LH, sawa, kutokana na nini? Kutokana na namna alivyojalia Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi bado faida za usingizi, mtaona hasara zake nyinyi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini tukimalizia hapa tunasema an-naumul mutanaqis, mtu akiwa katika hatua hii ya usingizi ambao unaitwa naumul mutanaqis, kwa maana usingizi ambao unakuwa ndani yake una nini? Una mapungufu. Daruriyun, ni muhimu sana huu usingizi wa 20% huu ni muhimu sana. Kwa nini? Likai yansa ad-dimaghu ba'd al-afkari, ili ubongo uweze kufuta baadhi ya matukio. Yani kama ubongo wako utakuwa kazi yake unahifadhi matukio tu mwanzo mwisho, basi memory itajaa, na ikijaa lazima uwe azbani azbani. Angalia simu yako, simu yako ukiweka vitu ikafikia wakati vikajaa vile vitu, utaanza kuiona kwanza simu yenyewe haieleweki eleweki. Kwa hiyo ukilala, maana yake ni sawa una flash yale material ambayo hayana maana yoyote, ubaki na material ambayo yanakuwa bora. Wallahi kusema alhamdulillah ni kitu kikubwa sana biidhnillah. Semeni inshallah. Kwa hiyo usingizi mutanaqis, ule wa kupepesa pesa macho hivi, daruriyu likai yansa dimaghu ba'd al-afkari, ni muhimu sana unaomfanya mwanadamu afute baadhi ya kumbukumbu zake au baadhi ya matukio ambayo aliyaona, alati yaraha, ambayo ameyaona, afkaran mutatafila, tunaziita ni fikra za kipuuzi, basi inafuta inaondosha katika mazingira kama hayo. Walau lam yahduth dhalik, kama ubongo utakuwa hakutokei tukio hilo la kulala ili uflash yale matukio katika hali ya namna hiyo, la shahina dimaghu, basi ubongo ungesheheni matukio, ubongo ungesheheni umeme, na wewe ingekuwa ni hatari kwako. Sawa? Unajua kwa nini kuna taghayyuratul kahruba, yani mabadiliko yale umeme unatumwa na kisha ubongo na wenyewe unarudisha yale mawimbi yanakuwa yanapishana katika mazingira kama haya. Unajua kwa nini? Kwa sababu kama umeme utakwenda katika ubongo alafu haurudi tena, Itapelekea umeme utakuwa umesheheni katika ubongo wa huyu mwanadamu, na hapa huyu mwanadamu atapatwa na kitu kinachoitwa al-ighma'ul mufaji, kwa maana kifafa cha ghafla. Atakuwa anaanguka anguka kifafa. Mwanzoni hakuwa hivyo, lakini naonekana kwa sasa yuko hivyo, kwa sababu ubongo unapokea umeme na haurejeshi. Kwa hiyo unasheheni, unajaa pale. Baada ya kujazana sasa inabidi awe anaanguka na kuzimia zimia katika mazingira kama haya. Wallahi, alhamdulillahi rabbi, tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo walau lam yahduth dhalik, kama pasingekuwa na tukio la mtu kulala akafuta baadhi ya dhikrayat nini, la shahina dimaghu bidhikrayat, basi ubongo ungejaa matukio na kumbukumbu za ajabu ajabu. Kuna matukio ambayo wewe unakutana nayo baada ya siku tatu nne, ukiulizwa ushasahau, mpaka mtu akukumbushe, unakumbuka siku fulani ilikuwa kweli kweli bwana. Kwa nini? Kwa sababu ubongo unadiliti baadhi ya mambo kwa usalama wako wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Na hasa yakiwa ya kipuuzi. Tena lau kama sio kufanya hivyo, basi ubongo ungesheheni bidhikrayati, matukio la yatiqu hamlaha, ambao hauwezi kuyabeba matukio hayo. Unajua katika sisi wanadamu kuna watu kapasita za ubongo wao ni ndogo na kuna wengine wana kapasita kubwa. Ni kama jinsi unavyoona memory hivyo katika simu yako. Kuna mtu ana memory yake ina GB nyingi, kuna mtu memory yake ina GB ndogo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa yule mwenye GB nyingi anaweza kuwa katika maalumati mengi, na yule mwenye GB ndogo vitu havikai shekhe, inabidi udelete uweke kingine, udelete hiki uweke kingine. Sasa hii inakuwa shida kidogo eh? Sawa. Wala tendo hapa anasema la yatiqu hamlaha, basi huyu mtu angesheheni katika ubongo wake kumbukumbu au matukio ambayo hatoweza kuyabeba. Wala adda dhalika alhalaus, tukio hili lingepelekea vitu vinavyoitwa halaus. Halaus ndio kuwa anasikia sikia sauti zinasema sema wakati hakuna anayesema. Kwa nini? Kwa sababu ubongo umesheheni, umejaza vitu ambavyo hata havimo, havikutakiwa kuendelea kuwepo, au delete. Tunakwenda sawa? Lakini walhidhyan, na hata mambo ya hadhayan. Hadhayan ni kuongea ongea porojo na upuzi upuzi. Ubongo haudiliti ujinga, yaani ujinga bado upo kwa mazingira, lazima utakuwa ni mtu hidhyan. Alhadhayan ni kuongea porojo porojo, upuzi upuzi, ujinga ujinga, yani inakuwa ni vitu vya namna hiyo. Tena fi fatratin yaqdha, wakati mtu akiwa macho ndo anaongea vya ajabu ajabu mpaka mnamshangaa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni alhamdulillah, tulikuwa tunatazama aina ya pili ya usingizi ambao tunaita an-naumul mutanaqis, ambao leo insha Allah tumeiona ingawa kwa uchache, lakini inatosha. Sasa kesho katika darsa yetu ya siku ya tatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakwenda kutazama kwamba yale madhara gani yanaweza yakamkuta mwanadamu akiwa usingizini, na ndio ikawa sababu ya mwenye Bwana Mtume Muhammad kutuambia tunapoamka tuseme alhamdulillah, neno ambalo lile lile katika suratul Fatiha lililokaa katika sura ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi mtaona maajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho niseme, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ikiwa haya tunayafanya Mola wetu unayaridhia na kuyapenda, basi thawabu katika haya ambayo tuliyapata tunaomba wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini tumeona darsa leo tumeangalia usingizi wa aina ya pili, manake usingizi hafifu au usingizi ambao mtu anakuwa nusu kalala nusu macho.
Nusu macho.
Tukaona kwamba usingizi huu unachukua asilimia 20 tu katika asilimia za usingizi wote.
Sahih. Sahih.
Sasa swali langu liko hapa, tumeona hapa mwishoni katika hasara za mtu ikiwa kama atakuwa mawimbi yanakwenda kwa wingi, ubongo atengeneza joto kali, maana huyu mtu atakuwa na matukio ambayo yani ubongo utashindwa namna ya kufanya shughuli zake inavyotakiwa.
Ndio.
Swali langu liko hapa, hapa mwishoni tumeona kwamba kuna ikiwa mtu atakuwa na kiwango cha usingizi huu, atakuwa na ile Alaus ambazo zinaonyesha kwamba atakuwa na masauti yanajirejea rejea, nahisi kama hali hiyo. Swali langu liko hapa. Je, hii tatizo hili litakwenda mpaka kwenye markazi sami katika ubongo kutengeneza madhara, au itakuwa tu wile watu wakizungumza ubongo wake kuwa umejaa, inatengeneza ule yale marudio ya yale mazungumzo yanayozungumzwa pale?
Sahihi. Swali zuri sana. Hili swali ni swali la kimaarifa na linahitaji maarifa vile vile katika ufafanuzi. Ni kwamba tunapozungumza markazul as-sam'i, kwa maana sehemu inayofanya mwanadamu asikie katika ubongo wa mwanadamu ni iddatu dimaghi, yani ni jumlatu min ad-dimaghi, yani tunauzungumza ubongo wote.
Naam. Naam. Wote.
Sasa ubongo ambao tunauzungumza ambapo unatakiwa upate utulivu, kwa maana utulivu wa ubongo ni mtu kulala, ndio ubongo uweze kutulia.
Sawa. Kutulia.
Hilo jambo la kwanza.
Ndio.
Lakini anapolala huyu mwanadamu, manake itafuta ubongo utafuta baadhi ya matukio, hasa yakiwa hayana maana au hayana faida yoyote kuendelea kuwa yapo katika mazingira kama haya.
Matukio.
Na ndio maana tunaona mtu akiwa na hasira anapewa muda wa zile hasira zake, kwa sababu ubongo utadiliti baadhi ya mambo, atakaa atatafakari kama ni mtu kweli.
Ndio.
Lakini kama ni mtu wa maajabu maajabu, ataendelea kuwa vile vile katika misimamo yake ya ajabu ajabu katika mazingira kama haya.
Msimamo.
Kwa hiyo pale katika markazu sami pia itaathirika, kwa sababu ni sehemu ya ubongo na ubongo unakosa utulivu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo anaweza kusikia halaus, akasikia maneno yanasema sema bila hivyo.
Najirudi.
Lakini cha pili, usingizi. Mtu kama amekaa muda mrefu hajalala, matukio hayo ni rahisi sana, rahisi sana kujitokeza. Ndio maana msemi mmoja katika wanavyoni wakubwa kabisa akasema, fa'alam ya akhi anna alhirmana minan naumi yaqtulu linsana akthara minal ju'i. Akasema, fahamu ni yenyi ndugu zangu ya kwamba mtu anapokosa usingizi ni kitu hatari sana, kinaweza kumuua haraka sana mwanadamu kuliko hata kukaa na njaa. Yaani ukikosa usingizi kwa wiki moja, haya lazima ukutane nayo. Utakuwa una halausi, unasikia sauti za ajabu ajabu, wakati hao wanaotoa sauti hawapo. Lakini utakuwa unaona vitu vya ajabu ajabu, hicho unachokiona wewe hakipo katika mazingira. Kwa nini? Kwa sababu ya ghilbatun naum, usingizi umekuwa mkali sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo usingizi ni sawa na ufutio unaweza kufuta matukio kama haya katika ubongo wa huyu mwanadamu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndio maana Mtume akasema tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam Sheikh.
Naam.
Nimekuelewa vizuri na shukrani. Pia bado nina swali hapa katika kipengele hiki.
Sahih.
Tumeona kwamba usingizi aina hizi mbili zinapeana shifti kila baada ya dakika 90, lisali 1.5.
Sahih. 90. Sahih.
Sasa katika usingizi huu tunaona mtu anaweza kuota aina hii ya usingizi.
Sahih.
Sasa swali langu liko hapa, kuna watu ambao hawapati ndoto, lakini hizi process zinafanyika kwamba kila baada ya dakika 90, lisaa 1.5, ile mzunguko wa usingizi ule mzito mwanzoni unabadilika, unakuja usingizi huu.
Ndoto. Sahihi.
Je, hawa wanakuwa wamepata shida gani inayofanya mpaka wao hawapati ndoto?
Hawafiki katika kiwango kinachohitajika, ndio maana hawapati ndoto.
Inshallah. Shukrani mwalimu.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mwalimu, mimi leo katika darasa leo swali langu liko hapa katika haya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema radda alayya ruhi, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amenijalia kunirejeshea roho yangu.
Sallallahu wa barik wa sallam. Sahih.
Ehe. Sasa katika madarasa ambayo tuliopita pita tukabaini kwamba ili kiumbe kiweze kuwa ni kiumbe hai sharti kiwe na vitu vitatu: ipatikane roho, nafsi na umauti.
Sahih.
Roho, nafsi na umauti, hivi ndivyo vinafanya kiumbe kuwa kiumbe hai. Sasa ikiwa haya maneno yatuthibitishia kumbe mtu unapolala roho
Inaondoka.
inaondoka, roho ikishaondoka hapa unakuwaje hapa? Swali langu la kwanza, wakati roho ishaondoka, huu ni uthibitisho roho imeondoka, alafu Allah ndio kwa kunirudishia kule ndiko naposema haya maneno.
La kwanza.
Roho inapoondoka huyu mtu anakuwaje hapa wakati roho imeondoka?
Inaondoka. Sahihi.
Mbele yake waafani, akanipa afya.
Kanipa afya.
Je, wakati ule afya naye inakuwa imeondoka? Anaondokewa vitu viwili, roho inakuwa haipo na afya alikuwa hana.
Hana.
Vipi hana roho?
Tena fi jasadi.
Vipi hana katika ule mwili? Naam, swali langu liko hapo.
Sawa sawa, majibu yako yako hivi. Annaumu mautu sughra, kwa maana kulala ni sawa na kifo kidogo.
Sawa.
Sio kifo kwa maana ya kifo hicho unachokijua wewe, ni sawa na kifo kidogo.
Naam. Au wengine wanasema ni nusu ya umauti.
Aiwa. Kwa kuwa kulala ni kifo kidogo, maana yake ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amezieleza hatua zote tatu hizi. Akasema kuna mtu ambaye yeye anaweza akafa akiwa ndani ya usingizi. Kuna mtu mwingine yeye atakufa hata kama hajalala. Na kuna mtu mwingine atakufa hata kama hajaumwa na mfano hayo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa amesema kuna watu ambao wanakufa wakiwa ndani ya usingizi wao, maana yake kuamka kwako wewe ni katika wale ambao hawajakadiriwa kufa wakiwa ndani ya usingizi.
Usingizi. Usingizi.
Hapo sema alhamdulillahi rabbil alamin. Hilo la kwanza.
Naam. Tayib.
Lakini siku zote anayekufa akifa anakuwa na afya eh?
Hawezi kuwa na afya.
Basi imekwisha hiyo.
Kashamutu.
Imekwisha hiyo.
Kwa hiyo afya inaondoka. Sawa. Fi jasadi. Alafu yeye Allah ndio amejaalia mwishoni huko kunipa idhini bidhikrihi.
Bidhikrihi, ya kuweza kumtaja yeye. Idhini ya dhikri ni nini? Ni pale kusema alhamdulillah.
Okay, ndio nilikuwa nataka hii dhikri inatoka wapi?
Sahihi.
Inshallah. Assalamu alaikum.
Inshallah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.